Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa New Agape TV, karibu sana katika kipindi chetu. Tunamshukuru Mungu ametuamsha tu wazima wa afya. Ni siku njema tena iliyopata kibali mbele za Mungu. Ni siku ambayo Mungu ametupa neema, tumeamka tu wazima wa afya. Natumaini pia na wewe utakuwa mzima wa afya. Na leo Bwana, tutaenda kujifunza kisa kimoja kinachopatikana katika maandiko ya Mungu. Ukisoma pale Samueli wa kwanza kuanzia ile sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza pale kuna kisa fulani ambacho mimi mwenyewe nikisoma huwa kinanifundisha mambo mengi, kimebeba vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikatufundisha mimi na wewe mtazamaji wangu. Ukisoma pale Biblia inasema kuanzia ule mstari wa kwanza anakwambia Samueli akatumwa na Mungu aende kwenye nyumba ya Yese kumchagua mfalme mwingine ambaye ataendeleza kuongoza taifa la Israeli. Kabla ya kutumwa na Mungu kulikuwa kuna mfalme alikuwa anaitwa Sauli, lakini Mungu kulingana na yule mfalme alikuwa anaendesha ufalme wake pasipo haki, Mungu akakasirishwa na ufalme wake, na huyo mfalme alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa anafanya mambo ambayo ni kinyume na maagizo ya Mungu. Mungu akamtokea Nabii Samueli akamwambia, inatakiwa uchague mfalme mwingine atakayewaongoza taifa la Israeli. Samueli akakubali. Sasa akatumwa kwa huyo mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Yese. Huyo mtumishi wa Mungu alikuwa na watoto 8, watoto ambao kwa kweli ukiwaangalia kwa mionekano yao walikuwa ni watoto wenye nguvu, watoto ambao wana afya nzuri. Lakini kulikuwa kuna mtoto wa huyo mtumishi wa Mungu mmoja wa mwisho ambaye hata kaka zake walikuwa na tabia ya kumtenga, yani walikuwa hawampi ushirikiano wa aina yoyote, na walimpatia kazi ya kwenda kuchunga kondoo porini. Sasa mtumishi wa Mungu Samueli alipofika kwa Yese akamwambia, niletee watoto wako wote. Yese akamletea watoto 7. Samueli alivyoangalia wale watoto, kila akitaka kumteua mfalme ambaye ataongoza taifa la Israeli, akaanza mtoto wa kwanza, Mungu akamwambia sie. Akaja mtoto wa pili, Mungu akamwambia hapana. Akaja mtoto wa tatu, Mungu akakataa. Akaja mtoto wa nne, Mungu akakataa. Akaja mtoto wa tano, Mungu akasema sie. Akaja mtoto wa sita, Mungu akasema sie. Akaja mtoto wa saba, Mungu akasema sie niliyemchagua. Lakini Samueli akamuuliza Yese, watoto wako wote wako hapa nyumbani? Yese akasema, kuna mtoto wangu mmoja wa mwisho yuko huko machungani, ndo kazi yake, watu tunampeleka polini akachunge kondoo, ndo kazi yake. Anaitwa nani? Akamwambia anaitwa Daudi. Samueli akamwambia nileteeni mtoto huyo hapa, hatutaketi mpaka Daudi atakapofika hapa nyumbani. Ni kweli wale watoto wote wa Yese hawakukaa chini mpaka Daudi akaenda kufuatwa polini alikokuwa anachunga kondoo, akaletwa pale nyumbani. Mtumishi wa Mungu Samueli alivyomwangalia mtumishi wa Mungu Daudi alivyotaka kumpaka mafuta, Mungu akamwambia huyo ndiye niliyemchagua. Inawezekana katika familia ya mtumishi wa Mungu Yese, Daudi walimuona hafai. Daudi alikuwa ni mtu ambaye alidharaulika, kaka zake walimdharau, wazazi wake walimdharau, wakampa kazi ya kuchunga kondoo porini. Lakini Mungu aliona ufalme ndani ya Daudi. Mungu aliona Daudi anafaa kuwa mfalme na ni mfalme ambaye atawaongoza wana wa Israeli kwa hekima kubwa. Ndiyo maana akamwambia mtumishi wa Mungu Samueli, mpake mafuta Daudi na awe mfalme. Daudi akapakwa mafuta na mtumishi wa Mungu Samueli na akawa mfalme wa Israeli. Nini nataka kukuambia siku ya leo? Inawezekana kwenye familia yako wamekudharau, inaonekana kwenye familia, kwenye ukoo wako hawakuheshimu na wamekutenga, lakini Mungu anaona kwamba wewe ni mfalme kwenye hiyo familia yako. Mungu anakuona kwamba wewe ni kiongozi mzuri sana kwenye familia, anakuona ni kiongozi mzuri kwenye ukoo. Inawezekana kwenye huduma yako umedharaulika na hauna thamani yoyote, watu hawaoni ile kitu ambayo unaifanya. Kama ni kanisani hawaoni huduma yako, kama ni mahali popote hawaithamini ile huduma yako, lakini Mungu anakuona wewe ni mtu mkubwa sana. Kama aliweza kumchagua Daudi ambaye familia na wazazi wake walimpa kazi ya kuchunga kondoo porini na akawa mfalme wa Israeli, ni kitu ambacho hata familia yake hawakutarajia. Ndipo Mungu anakukumbusha siku ya leo, usijidharau kwa namna ulivyo, hata kama familia yako inakudharau, kanisani wanakudharau, marafiki wanakudharau, yaani unadharaulika kila mahali, lakini Mungu anakuona wewe ni mtu wa heshima, anakuona wewe ni mtu mkubwa sana, anakuona wewe ni kiongozi mzuri kwenye kila mahali. Kama kwenye huduma, anaiona huduma yako inafika mbali sana. Kama ni kwenye masuala ya Upo kwenye ndoa, Mungu anaona ndoa yako unaweza kuiongoza vizuri, labda kwenye masuala ya yoyote yale ambayo yanahusiana na maisha yako, Mungu anakuona kwamba wewe ni mtu mkuu, Mungu anakuona kwamba wewe ni mtu mkubwa. Hivyo usikate tamani na kushauri, mtumaini Mungu. Daudi yeye mwenyewe hakujua kwamba ipo siku Mungu atamchagua kuwa mfalme, hakuelewa hilo swala, lakini Mungu alimchagua. Kwa nini Mungu alimchagua? Aliona kile ambacho Daudi alikibeba. Familia yake waliona kwamba Daudi amebeba uchunga kondoo, lakini Mungu anamuona Daudi ni mfalme mkubwa wa Israeli ambaye atawaongoza kama vile Mungu atakavyotaka. Ni mimi Esther Musa, nina kukumbusha usisahau kulike, kushare na kucomment kwenye mitandao yote ya kijamii. Tunapatikana kwa jina la New Agape TV. Mungu akubariki sana. Karibu sana na Mungu akubariki.